Kinywa cha mfalme ni sheria. Nilikuwa naomba hawa madalali pengine wasiwepo, wale wanaokuja kununua wanunue moja kwa moja kwa mkulima. Wazazi na wakulima wa kijiji cha Ujuni na kata ya Kitulo wanaibiwa kweli kweli na watoto wao hapo. Nilikuwa naomba wanaokuja kununua waje wanunue moja kwa moja kwa wananchi. Kitu kingine ni pembejeo. Kitu kingine ni pembejeo. Pembejeo iko juu sana, iko juu mno. Naomba mlisemee huko mbele.
Lakini mbunge, kwanza nianze kukupongeza. Wana Makete umetuheshimisha. Mimi nimekuwa nikizunguka sana. Siku moja nimeenda Mswisi huko kulikuwa na msiba. Sasa nilivyojitambulisha kwamba mimi natoka Makete, waliuliza kwanza mbunge. Nikasema kwa nini? Wakasema anachokifanya tofauti na sisi huku tulivyo. Kwa mimi naomba uendelee kumuomba Mungu akusimamie hizo hekima zako zisipotee, kwa sababu peke yako huwezi. Nimekuwa nikiongea juzi, nilikuwa na msibani hapo usalama, wanauliza wanasema, sasa mbunge 2025 naona ilikuwa ni majaribu, itakuwaje? Nikasema mbunge wa kumtoa Festo saizi bado hajazaliwa. Niko mwazi kabisa, ninasema hivyo, nina uhakika. Nikasema bado hajazaliwa, atakaye kutoa ni Mungu, na kitakacho kutoa ni yani kusahau hekima ambazo umezitumia sasa. Waswahili wengine wanasema kukengeuka, ukabadilika, hicho ndo kitakacho kutoa. Lakini Mungu atasimama na wewe, kwa sababu nafahamu hata namna ulivyopita. Ingekuwa ni uwezo wa fedha, mimi naamini usingepita, kwa sababu walikuwepo wenye fedha, lakini ilishindikana. Kwa hilo niweze kupongeza sana.
Shukuru Mheshimiwa Mbunge kwa kuja hapa. Kwanza isitoshe nina furaha, yani ningekuwa naniona ndani ya moyo wangu, sijui nizungumze kitu gani. Ningekuwa kama Mungu ningempa baraka zote kwa yani saizi unaweza ukagawanyisha mlima ukaweka tambalale kwenye milima, kwenye mawe unaweka vumbi ili kitu kiwe refu. Yani nimefurahi vya kutosha. Kwa majina naitwa Edwin Jimson Sanga, aka yangu naitwa Bambo. Yani hili jina la Bambo linafahamika kila ninapoenda, wote ninapoenda. Maswali yangu yamemezwa na watu ambao wako nyuma. Sasa nashindwa hata cha kuelezea, ila nashukuru kwa kazi yako njema. Baba ubarikiwe sana.
Nilikuwa na swali la kuhusu TANAPA, kwa hiyo amenimeza. Mimi nasubiri siku watakapokuja ili tuweke, maana tumebanwa, hatuna pa kufungia mbuzi wala ng'ombe.